الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika Suratu Sajda aya 24, na tumefanya katika wao maimamu, viongozi wanaongoza kwa amri yetu, kwa matakwa yetu, pindi walipokuwa na subra, pindi waliposubiri na walipokuwa wana yakini na alama na ishara zetu. Maimamu, viongozi ambao wana yakini, imani yao imefikia daraja ya yakini. Tumo katika kumzungumza Imamu Ali ambaye miongoni mwa maneno yake alisema, lau kushifa liya lighita'u mazdadtu yaqinan, lau ningefunuliwa pazia mimi nikaona vyote, nikaona malakuti, mamlaka ya Mungu iliyojificha, basi nisingezidi imani, kwa sababu pale alipokuwa ana yaqini tayari. Kwa hivyo Imam Ali alipita katika ilmu yaqini, alipita katika daraja ya ainul yaqini, na alikuwa katika daraja ya haqqul yaqini. Na hayo tutayadokeza mwishoni inshallah. Katika mazungumzo yetu yaliyopita kuhusu Imamu Ali, tumefikia katika kisa cha maktali yake, namna alivyouawa baada ya watu watatu kukusanyika kupanga mbinu za kumuua Imamu Ali, kumuua Muawiya na kumuua nani? Amru ibn al-As aliyekuwa Misri. Na tukaona kwamba hawa wawili wa mwisho hawakuuawa, hawakufa, lakini Imamu Ali ndiye aliyepatwa na dharba ile ikamuathiri, akafa siku mbili baadaye. Haya tumeyadokeza katika kipindi chetu kilichopita. Kwa hivyo Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi alipofika Kufa na kumuona mwanamke mrembo akijulikana kwa jina la Qatam, akampenda, lakini mwanamke yule akampa sharti la mahari ikiwemo kumuua Imamu Ali. Hakutosheka tu hivyo, baada ya kuwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi amekubali kwamba atamuua Imamu Ali ili aweze kumuoa nani? Qatam. Qatam hakutosheka na hilo tu, alimsaidia vile vile kuhakikisha kwamba anampa silaha za kutosha na ile sumu inakuwa ni sumu madhubuti zaidi. Mwenyewe Ibn Muljim alikuwa anajifaharisha kuhusu sumu aliyoiweka katika ule upanga, na pakawepo watu ambao kina Ash'ath na mwingine waliopewa Abdurrahman ibn Muljim ili wamsaidie katika kumuua Imam Ali. Miongoni mwa hao ni bwana aliyojulikana kwa jina Wirdan. Wirdan alishiriki vile vile kumsindikiza Abdurrahman ibn Muljim, na Ash'ath vile vile alishiriki, na baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba, masimulizi yanaonyesha kwamba Ash'ath ndio aloanza kumpiga Imam Ali kisha Abdurrahman ibn Muljim, lakini hizo ni ikhtilafu za kihistoria. Tumefikia mahala hapa kwamba sasa Qatam anamsaidia Abdurrahmani ili afanikiwe kumuua Imam Ali.
Na mbinu ni walipanga wale watu watatu kwamba iwe msikitini, wote watatu watauawa msikitini, tena wakati wa salatul fajri, ala hina ghaflatin minan nasi, asubuhi pametulia, alfajiri ndio wote wafanye kazi ile. Tutizame upande wa Imamu Ali sasa. Yeye ule mwaka wa 40 na ilipofikia Ramadhani ya mwisho na zilipokaribia zile tarehe, Imamu Ali alikuwa katika maisha haya, katika Ramadhani ile ya mwisho ya kufa kwake. Alikuwa siku moja anaftari kwa Imam Hassan mwanaye, siku ya nyingine anaftari kwa Imam Hussein, siku nyingine anaftari kwa Jaafar mume wa binti yake Zainab, na siku nyingine anaftari kwa Ummu Kulthum. Huyu ni babu mtu mzima, miaka 63, ana wajukuu, ana wakwe, ana watoto. Kwa hiyo alikuwa akiftari kwa wanaye. Umeelewana eh? Kwa hiyo kuna siku kwa Imam Hassan, siku kwa Imam Hussein, siku kwa Jaafar mume wa Zainab, na siku nyingine kwa Ummu Kulthum. Hili tukio la dharba limetokea Imam Ali akiwa kwa Ummi Kulthum, akiwa katika nyumba ya nani? Ya binti yake Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ndiye alianza kuona mabadiliko mengi kwa Imam Ali. Siku hiyo alikuwa akifanya ibada kwa muda mrefu sana. Ule usiku wa kuamkia mwezi 19 mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo alikuwa akifanya ibada nyingi, lakini kuna hali fulani aliiona si ya kawaida. Kila baada ya muda anatoka nje, anaangalia juu, kisha anarudi ndani. Binti yake akaingiwa na wasiwasi. Akawa Imam Ali anazungumza peke yake. Katika maneno aliyokuwa akiyazungumza akitizama mbinguni, anasema hivi: wallahi ma kadhibtu wala kudhibtu, wallahi sijasema uongo wala sijadanganywa. Huu ndio ule usiku nilioahidiwa. Haya ni katika maneno aliyokuwa akiyasema akitizama juu, kisha anaingia katika mswala wake, anaendelea kuswali. Sasa Ummu Kulthum alipoona baba yake yuko katika hali hiyo, akamfuata akamwambia, ya abata mali araka tan'a mundhu leila, mbona nakuona kama vile mtu anayeomboleza tangu usiku ulipoingia, kwa nini hali hii? Akawa anamficha ficha, lakini akawa mara nyingine anamwambia, ya bunayya iqtaraba al-ajal wanqata'a al-amal. Ajal, ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kifo changu imekaribia, na huu ndio mwisho wa amali zangu. Kwa hivyo Ummu Kulthum akawa na wasiwasi. Alipoona ile hali inaendelea, alikwenda akamwamsha kaka yake ambaye ni Al-Imamul Hasan, akamueleza, bwana mzee, mimi namuona yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Al-Imamul Hasan na yeye akawa karibu, wakawa wana observe ile hali ya baba yao kwamba si ya kawaida. Alikithirisha ibada siku hiyo, akawa akiingia akitoka, akiingia akitoka, mpaka ukakaribia wakati sasa wa manake Yesu anaftari pale kwa mwanaye, kisha anaendelea na taabud pale na nini, mpaka unafikia wakati wa kwenda kufanyaje, kuswali salatul fajri. Na wale watoto wake ndio wanamletea chakula. Tena aliletewa vyakula na Ummu Kulthum vitu vitatu. Aliletewa mikate, akaletewa maziwa na chumvi. Tizameni mabwana, maana sisi tunaingia kwenye Ramadhani, tunaishi katika Ramadhani. Si kwamba watu wale walikuwa hawawezi kujaza minyama, walikuwa na ngamia, walikuwa ni wafugaji. Umeelewana? Watu wa majangwani ni wafugaji, kwa hiyo wana mifugo, na hawa ni wafalme bwana, kwa sababu ni watu wakubwa na Imam Ali. Lakini maisha yake yalikuwa namna hii. Akaletewa vitu vitatu, maziwa, mkate na chumvi. Akamwambia binti yake, mimi sikutarajia kuona kwamba itafikia mahala mzee kama mimi atakosewa na binti yake namna hii.
Umm Kulthum anamuuliza nini? Anamwambia, kwa nini unaniwekea vyakula vitatu? Irfa ahada al-idamaini. Imamu Ali anamwambia binti yake, irfa ahada al-idamaini, ondoa moja ya vyakula hivi vitatu, kimoja ondosha. Umm Kulthum anasema nikataka niondoshe maziwa akanikataza, niondoshe chumvi ile akanikataza, nikaondosha maziwa. Akala mkate mmoja tu, ni mikate ile ya Kiarabu ile ya duara, sio? Akala mkate mmoja tu. Lakini wakati anakula akatoa maneno, akamwambia, e mwanangu mpendwa, ma min ahadin taba mat'amuhu wa malbasuhu wa mashrabuhu illa watala wuqufuhu ghadan baina yadillah. E mwanangu mpendwa, hakuna yoyote yule ambaye chakula chake kitakuwa kizuri sana, mavazi yake yakawa ni mazuri, vinywaji vyake vikawa ni vizuri, ila kisimamo chake siku ya Kiyama kitakuwa kirefu. Mmeelewa maneno ya Imam Ali? Yaani si haramu kula vizuri, si haramu kunywa vizuri, si haramu kuvaa vizuri, lakini yoyote atakayekula vizuri sana duniani, akanywa vizuri sana duniani, akavaa vizuri sana duniani, kisimamo chake kitakuwa kirefu siku ya Kiyama. E mwanangu mpendwa, inna dunya fi halaliha hisabun wa fi haramiha hisabun wa fi shubuhati itabun. Hakika duniani hapa katika kila ambacho ni halali utahisabiwa, yani bado utahojiwa katika halali. Wa fi haramiha, na katika kila kilichokuwa haramu kuna iqabu, kuna adhabu. Wa fi shubuhati, na katika kila lenye utata baina ya kuwa linafaa au halifai kuna kulaumiwa pia, kwamba kweli ulikuwa huna uhakika, kweli kuna utata, kweli kuna akwali mbalimbali, lakini ulikuwa huwezi kuepuka. Kwa hivyo hata shubuhati pia zinakulaumiwa. Haya ndio maneno alomwambia Ummu Kulthum mwanaye. Tumeelewana eh? Akaftari, akamaliza, akarejea katika mswala wake, akaendelea kufanya ibada. Siku hiyo akaamua aondoke mapema kwenda msikitini, kwa sababu alikuwa akifanya ibada mpaka akisinzia katika mswala wake. Ulipokaribia muda, alikuwa ana tabia ya kutoka mapema sana kwenda msikitini, kwa sababu tabia yake ilikuwa anawaamsha walolala msikitini pia, na yeye alikuwa anaadhini. Leo ukiwa na imamu hataki kuwa muadhini, anasema mimi nitakuwa muadhini mimi, kwamba muadhini ni mtu wa ovyo ovyo. Kwa hiyo Imam Ali alikuwa akifanya hiyo. Sasa alipokuwa anaondoka, matukio mengi yalitokea hapo. Miongoni mwa matukio ni kwamba kuna ndege wanyama walikuwa wakifugwa pale wa Imam Hussein au Imam Hassan, wakawa wakirafrafna, wakakumuta mabawa yao, wakatoa sauti sio za kawaida. Imam Ali akawaambia wanawe, hii sio ishara nzuri. Alipokuwa akitoka vile vile, kikoi chake kikashikwa na mlango au sehemu ya ukuta, ikaweza kufungua kikao chake, akakikaza tena. Akawa akitoa maneno yenye kuashiria kwamba zote si ishara nzuri. Kuna mambo mengine yako katika malakuti ya Mwenyezi Mungu hatuyajui. Tumeelewana eh? Pengine mwanadamu kujikwaa akitembea kuna reason behind, hatujui, sio? Wanyama vile vile mara nyingine wamepewa uwezo wa kuhisi mambo ambayo mwanadamu hayajui. Wana uwezo wa kunusa zaidi, wana uwezo wa kuona wengine zaidi, tumeelewana? Wana uwezo wa kuonja zaidi wengine. Ndio maana wanadamu wamefikia mahali wanawatumia wanyama sasa kuweza kugundua baadhi ya vitu. Tumeelewana eh? Ili mradi tu ni kwamba akayataja hayo kwamba yana ishara ambazo si za kawaida. Imam Ali alipokuwa akiondoka, Imam Hassan akamfuata kwamba mimi nakuona hauko katika hali ya kawaida, tuondoke pamoja. Kwa nini hali hii? Akamwambia, mimi nimeona ndoto na ndugu yangu Bwana Mtume anasema hivi, innaka qadimun ilaina fi hadha shahr, wewe utakuwa na sisi katika mwezi huu. Na hadithi zilizopokelewa na Waislamu wote zinasema kwamba man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi usingizini kaniona mimi mwenyewe, sheitani hawezi kuiga umbile langu akajifananisha na mimi. Mtume kasema hivyo. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo Imam Ali akawa anamwambia Imam Hassan hivyo. Ikawa Imam Hassan anatamani kwamba aende na baba yake, akamwapiza, aqsamtu bihaqqi alayka illa ma raja'ta ila dar, aqsamtu bihaqqi alayya illa ma raja'ta ila, na kuapiza wewe na apa kwa haki niliyokuwa nayo mimi baba kwako, urejee ndani. Imam Hassan akataka bado aondoke na baba yake. Sasa tayari familia ishaona kwamba kuna hali si ya kawaida. Akasema maneno haya, raaitu Jibrail nazala minas samai, ameona kwenye ndoto, raaitu Jibrail nazala minas samai watanawala hajaraini faamdha bihima ila alkaaba fama baqiya baytun fi makkata wala fi almadina illa wadakhalahu dhalika arramyu. Akamsimulia Imam Hasan akamwambia, mimi bwana nimemuona katika ndoto Jibrili ameshuka kutoka mbinguni, akachukua mawe mawili akayavurumisha katika Al-Kaaba. Yale mawe mawili yakapiga Al-Kaaba, vipande vya mawe yale vilivyotokana na ile rami vikatawanyika kiasi kwamba haikubaki nyumba Maka wala Madina, ila ikaingiliwa na chembe chembe za kule kurusha lile jiwe. Imam Hasan akamuuliza baba yake, fama taawiluhu ya abata, nini taawili ya ndoto hii? Akamwambia, in sadaqa ru'yaya, ikiwa ndoto yangu itakuwa ni ya kweli, fa abuka maktulun, basi baba yako ata nini? Atauawa, na haitobaki nyumba fi Makkata wala fil madinati, ila itaingiwa na msiba na huzuni. Hiyo ndo tafsiri ya ndoto hiyo. Kwa hivyo alipomuomba sana kwamba aondoke naye, ndipo akamwapiza vile. Imam Hasan akarudi ndani, Imam Ali akaondoka kuelekea msikitini. Alipoingia msikitini akaanza kuwaamsha waliolala, akiwaambia kwamba muda wa sala umefika. Miongoni mwa waliokuwa wamelala nani? Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, na alikuwa amelala kwa tumbo lake. Imam Ali akaja akamtikisa, kisha akamwamsha. Naona tukomee hapa ili kipindi kijacho tuendelee kuanzia hapo tulipokomea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.